Na swala la IEBC bado nyeti na linazidi kuwagawanya viongozi wa siasa humu nchini. Katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amewataka Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa CORD Raila Odinga kutoa suluhu. Hata hivyo, naibu wa rais William Ruto amesema kuwa muungano wa Jubilee utafuata katiba katika kuivunjilia mbali tume ya IEBC ikiwa ni lazima.
Uhuru na Raila wakutane wawili because nyuma yao wana watu wa misimamo mikali. Wakikutana wawili peke yake watasikizana wamalize hii maneno. Hatutaki watu kufa. Did we need 4 people to die? Watu 4 wamekufa. Kijana mmoja anatoka hapa Western, yule alikufa juzi. We don't need people to die because ya maneno madogo sana. Mkiniwachia mimi 5 minutes maneno ya IEBC itakuwa imekwisha. 5 minutes because I'm an international negotiator. And that is why we are saying isiwachiwe bunge peke yake. We are stakeholders.
Maswali mingi ni ya nini? Ama mko na maneno ingine sio IEBC mnatafuta, mtuambie. Ama namna gani jameni? We have accepted, we have agreed. Tufanye hii mazungumzo hii majadiliano hii ya IEBC. We have no problem. Mtueleze ni nini mnataka. Lakini ile tunasema lazima tufuate katiba ya Kenya.